Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwa kweli kama ni siku moyo wangu umefarijika ni leo. Mheshimiwa Spika, jana nilikuwa nalalamika hapa kwamba hivi tunamwamulia nani? Hivi kumbe haya mambo yanawezekana? Ni juzi tu Mheshimiwa Spika umekaa na sisi hapa na briefing. Tumetoa kilio chetu nadhani juzi tu siku mbili kabla. Leo serikali imekaa, mkuu amekaa na mama ambao mnadani kwa sababu ni waziri mkuu, mimi nikushukuru sana. Nachotaka kusema ni kwamba kumbe haya mambo ya kuamua yanawezekana. Sasa nakuja kwenye Wizara ya Mifugo. Wafugaji wamekuwa wakitolewa porini kwenye mapori ya wanyamapori, tunasema sawa, tuhifadhi wanyama, ng'ombe wabaki. Wafugaji wana maeneo ya wafugaji ya kutoka Wizara ya Kilimo yalikuwa inaitwa holding ground, liko eneo la Mara pale inaitwa Buhemba Holding Ground. Wale waliokuwa wanatunza wa kuzalisha wanyama mifugo kwa kuzalisha ndama wametoka mwaka 77, ile kampuni ilikufa ikawapa wakulima wa vijiji vitatu. Leo Wizara ya Mifugo inataka kuuza eneo kwa mtu. Wizara ya Mifugo inataka kunyang'anya wakulima maeneo yao ya wafugaji kwenda kuyauza kwa mtu badala ya kwenda kuwasaidia wafugaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa sababu wazee wakulu wamekuja na wewe uliniahidi leo tuonane nao na wizara yote iwepo. Nakushukuru Waziri Mkuu.
Waheshimiwa wabunge, ninyi ni mashahidi, hilo jambo lilikuwa halina uhusiano kabisa na taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.